Ni eneo ambalo limejaa maji na wakazi wake wametoka katika majumba yao na kuelekea katika eneo la kujihifadhi, sehemu ambayo haiwezi kuingia maji, eneo la kanisa la Katoliki ambalo ni la Kigango kidogo cha Kigogo. Hii ndio hali halisi iliyopo, mvua ambayo inaendelea tangu juzi mpaka leo. Hali halisi kwamba wakazi wa eneo hili wamehamisha vitu vyao na kutoa katika nyumba ambazo wanaishi na kupeleka katika eneo ambalo wanaweza kustirika kwa muda. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Samwel Julius.
Okay. Samwel Julius, wewe ni mkazi wa eneo hili ambalo wanaita eneo hili, eneo linaitwaje?
Hili eneo naita Kigogo Mbuyuni.
Kigogo Mbuyuni. Adha hii imetokea tangu juzi usiku. Hali halisi ikoje kwa nyinyi wenye familia na nyumba ambazo mnaishi?
Sisi kwa kweli hali ni mbaya. Watoto wanashindwa kwenda shule, sawa? Watu wanashindwa kutafuta mahitaji kwa ajili ya familia na vitu vinaharibika. Sawa? Sisi tulikuwa naomba serikali kama kuna uwezekano wenzetu waliowatoa kule na sisi waje watufikirie watutoe huku. Ila tunasikia tu juu juu kwamba na huku wanafanyaje na huku wanakuja, lakini uhakika kwamba huku wanakuja hatujui wanakuja lini. Na nadhani naeleweka hapo. Unaona? Sisi hatufurahi kuishi katika maisha kama haya kama ndege. Sawa? Kwa sababu wenzetu leo wako huko wanapewa sambusa huko kwa ajili ya muungano hoye, sijui kitu gani hoye, lakini huku sisi tupo tumekaa kama vile hatujui tunakwenda wapi. Kama vile tuko Uganda au sijui tuko nchi gani sijui. Unaona? Tunaomba hili mheshimiwa huko alikokuwa huko. Sawa, kwenye hiyo shughuli ya muungano atuangalie na sisi jinsi tunavyoishi. Maji kutwa anakuja mara tatu. Tatizo daraja lile. Sawa, daraja lile milango ile ni midogo na imeziba. Kila siku tunaongea, hatuna diwani, hatuna mwenyekiti serikali za mitaa, hatuna mbunge. Na wanakuja wanatuandikisha huku. Sawa, wanakuja wanatuandikisha huku, alafu kinachoendelea hakuna. Umeona?
Mnaandikishwa kwa ajili ya nini? Yaani kitu gani?
Tunaandikishwa kwa ajili ya kupewa labda misaada. Maana wanatuuliza, je, kitu gani kimeharibika? Kitu gani kimefanyaje? Nyumba zinaondoka, zinazidi kuondoka. Nyufa huku, kashakuja mkurugenzi, kashakuja msaidizi wa mkurugenzi, kashakuja mkuu wa wilaya huku. Kinachoendelea sisi hakuna. Umeona?
Umesema kwamba tatizo ni daraja. Daraja gani ambalo unalizungumzia?
Daraja la mto wa Msimbazi ambalo hilo hapo. Sawa, na hata hivi ninavyozungumza sasa hizi lishaziba, lina magogo, lina miti kibao, lishaziba. Chanzo chote cha maji paka anafika huku. Tunateseka sisi kwa sababu hiyo.
Unafikiri hii hali huwa ikikauka baada ya muda gani huwa mnarudi nyumbani?
Sisi haya maji baada labda masaa 4 5 yakiisha tunarudi hivyo hivyo kama ndege. Sababu hatuna pa kwenda. Na tunashukuru hapa kuna kigango hichi cha Roman hichi hapa hichi. Sawa, watu wanakaa kama yatima humu. Wanakaa humu, wanapika humu, wanakaa na watoto. Maji ndo kama hivi, akija anatoka anarudi. Hii mara maji anakuja anarudi mara ya pili sasa. Hatujui tena kwa sababu mvua bado ipo. Hatujui hatima yetu itakuwaje. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama kuna uwezekano kweli huo mradi huku upo waje huku na sisi watutoe, ila wasitupunje. Kama wao waliwapunja kule, huku sisi wasitupunje. Kinachostahili kutupa watupe, tuondoke tukakae katika eneo lingine, maisha yaendelee.
Inapotokea hali hii ya mvua, athari kubwa ambazo mnakutana nazo ni za aina gani? Kiafya, kiuchumi, ni athari gani ya zaidi mnakutana?
Yaani hii hali unaiona hapa, kuna homa, kuna watoto kuumwa. Sisi wazazi wenyewe tunatukuta na mtu unawashwa, maji haya machafu haya yana vitu chungu mzima. Haya maji sio mazuri. Sio tunachezea kutaka kwa sababu tu hali yenyewe ndio iko hivyo.
Tumeona mmehamisha baadhi ya vitu mmevihamishia huku juu ambako umesema ni kanisani. Kwa hiyo maji yakikauka mnachukua tena hivyo vitu mnavirudisha. Hii hali inakuwa mnacheza nao muda gani kwenye hii kubeba kurudisha, na nyinyi mnafanyaje?
Ndo maumivu sasa hayo. Ndio maana ni kwamba tunaishi kama nini? Kama ndege. Tunaishi kama ndege. Yakikauka ina maana tunatoka kipungua, tunatoka, tunarudisha vile vitu, tunakaa tunasikilizia watu ina maana unajua tayari sasa. Tunatoka tunachukua vitu vyetu, tunaweka tena ili mradi magodoro yasiloe, vitu vya msingi Visiloe, madaftari ya watoto na kila kitu, ili na yenyewe asifanyaje, yasiharibike. Sasa haya sio maisha.
Na watoto wenu hawajaenda shule kwa kipindi gani?
Yaani leo siku ya tatu ninavyokuambia hapo, watoto shule hawajaenda. Sawa, masomo yanawapita. Sasa hatima yake mtoto anapata nini?